Haba haba hujaza kibaba. Haba haba hujaza kibaba. Haba haba hujaza kibaba. Haba haba hujaza kibaba. Haba haba hujaza. Haba haba. Unajua kumbe mambo mengine sisi wenyewe ndio tunasababisha yanakuwa magumu. Yaani tunasababisha mambo yanakuwa magumu sisi wenyewe. Utashangaa mtu simu ya kwake mwenyewe afu anaweka password ngumu. Yaani hata yeye mwenyewe anaisahau password yake mpaka anaiandika kwenye diary hiyo password hiyo. Hiyo code hiyo 99 9 489 40. Anaweka hadi picha ya nguo anayoipenda, anaweka mpaka yaani wengine wanaweka hadi picha ya nani? Unajua picha ya nini? Apple. Anaweka hadi picha kisa simu yake ni smartphone. Jamani, mbona mambo tunafanya yanakuwa mambo magumu? Sasa leo tutakwenda kufundishana namna ya kufanya mambo yawe mepesi katika ule ugumu ambao unakuwa unapitia. Yaani njia nyepesi ya kufanya mambo yawe mepesi, yaani mambo magumu yawe mepesi ni kuyaweka yawe, yani yanakuwa tu kawaida. Yani kwa mfano baba mwenye nyumba anakuambia, oh, kodi yako inaisha, unadai inabidi ulipe kwa miezi 6 sasa, baada ya kulipa miezi miwili miwili. Yani pale unamwangalia baba mwenye nyumba afu unachia tu kwanza tabasamu, yani bonge moja tabasamu, yani unaona yani kawaida tu, miezi 6 kitu gani? Afu unampiga tu mkwara, sikia baba mwenye nyumba, mimi nitakulipa kodi ya miaka 6. Afu unaondoka, unamwacha, unaondoka. Ukirudi yeye mwenyewe atakuomba, basi naomba utalipa kwa mwezi mmoja, alafu siku nyingine tutakuja tutajadili vizuri, tutakaa mezani. Unagoma, mimi siwezi nikakubali kulipa mwezi mmoja, unanidhalilisha, mimi nina hela. So unaenda kinyonge. Sasa baba mwenye nyumba, baba mwenye nyumba nini? Atakukazia. Wewe nenda na mambo yako hivyo kiwepesi wepesi. Haya, unadaiwa na conductor. Una 10,000, alafu unataka umpe 400. Basi unasema konda mimi na 10,000. Hamna cha kumwambia konda una 10,000. Wewe unamwambia konda, sikiliza, mimi hela yangu ipo M-Pesa, nimesahau kodi. Sasa unafikiri atafanyaje? Atakuangalia wewe, unakwambia wewe mimi nitakushusha. Atakushusha labda kwa mfano umetoka Mbagala akakushusha Gongo la Mboto. Si ushafika ulikokuwa unaenda Mbagala wewe au ulikuwa unaenda Manzese? Ushafika, yani ushasolve yani matatizo yako kwa kutumia njia nyepesi tu. Ushamaliza. Au labda wewe unataka siku yani umemiss kabisa, yani umemiss kupika, alafu hauna mafuta ya kupikia. Unaenda tu kuna kibaba chako pale, unamwambia oya mangi, niwekee mafuta 10,000. Mbona hichi kibaba kidogo? Nimekwambia niwekee mafuta 10,000. Anakuwekea alafu unamwambia mimi sina hela. Basi atatoa yale mafuta yake alafu atamwaga. Akimwaga kwenye ndoo yake pale, wewe utabaki na mafuta kile kidumu kidogo. Hayo hayo yanatosha, hata kama ni tone 2, si mafuta, kwani yale yataitwaje? Kwani naona nataka kusolve matatizo kwa njia nyepesi? Hamna njia nyepesi ya kusolve matatizo, ni kukomaa tu ndugu yangu. Oh, subiri kwanza, subiri, subiri. Nakuja, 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 nakuja.